Ukiingia kwenye basi, ukikaa tu, aliye kwenye yako anambia Bwana Yesu asifiwe. Kaka watu wanasema, hapa nimekaa na dada mlokole hapa. Leo na shida leo. Wakujue mapema hivyo hivyo tuona shida. Ila wacha nikae hapa wasinijue kwanza ili kwamba wakujue tu. Amen. Wacha watu wakujue wewe ni mlokole. Wakujue kwa matendo sio kwa maneno. Unapotenda, unapoongea, unaposema na watu wakujue, kumbe huyu kaka ni mlokole. Huyu baba ni mlokole. Huyu hapa ni mlokole. Haleluya. Huyu kijana alikuwa kanisani, ni mchungaji wetu kule Mahenge. Shangilie Bwana, anaitwa Paul. Shangilie Bwana. Ni mchungaji wetu kule Mahembe. Sasa siku moja kama ameenda sehemu fulani, dada mmoja akampenda. Akamfuata askofu wake. Akamwambia askofu, yule kaka anampenda, mimi angekuwa mume wangu ningefurahi sana. Askofu akamuuliza, kwa nini unampenda? Anaonekana kama mchungaji. Hata hajawa mchungaji bwana. Anaonekana kama mchungaji. Yaani alivyo tu anapoonekana, mtu anampenda vile anavyoonekana. Na yule mchungaji hana hiana, akamwita yule kaka, kama unasikia unaonekana kama mchungaji, kuanzia leo uwe mchungaji. Na kuja akasema amen. Akaanza kupambana sasa hivi ni mchungaji wetu kule Mahenge. Mshangilie Bwana kwa ajili hiyo. Na amemuoa yule dada, si ndio? Na ana watoto sijui wawili sijui watatu. Na maisha yanaenda vizuri. Shangilie Bwana kwa ajili hiyo. Wakikuona wakuone vile vile ulivyo, ili wasaidie. Waseme kuna mlokole hapa. Kieleweke mapema. Utaifanya kazi ya Bwana vizuri. Lakini unajificha ficha. Hutaki uonekane. Mtaa unakuhitaji. Sema mtaa unanihitaji. Mtaa unanihitaji. Mimi kwenye usafiri nilikuwa natoka Kigoma. Nadhani nilikuwa nakuja huko Tabora. Nikawa nimepanda kwenye basi, nimekaa na baadhi ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanaongea. Wasema bwana, unajua ni mfanyabiashara fulani amefanikiwa kweli. Pale Kigoma na maduka matatu. Mwanza nalo, Morogoro nalo. Na yule bwana kila siku saa 1 kamili asubuhi lazima atume 15,000 nyumbani kwao. Na ana kaka zake wawili na wenyewe lazima watume. Saa 1 kamili. Lazima watume. Ni kwa nini? Kwa sababu dada yao mkubwa kule nyumbani yani ni kama zezeta. Yani kama msukule kule nyumbani. Ndio dada yao mkubwa yani. Kwa eti wanatuma zile hela ili ziendelee kumtunza yule dada yao. Saa 1 kamili lazima mnara wa simu kule usome umepokea hela. Anasema yani asipotuma siku hiyo hauzi chochote kwenye maduka yake yote. Anapiga simu huko hajauza. Kwa hiyo lazima atume. Unaona utumwa huo? Kuna madhabahu wameiweka ya mafanikio yao. Lakini madhabahu wamemtengeneza mtu mmoja ili awe madhabahu ambaye ni dada yao. Wengine wametengeneza mama zao, wengine wametengeneza watoto wao. Wako kwa nyumba huko wametulia tu, nyinyi hamjui. Wametulia tu. Unaweza katoto wako kaka kule wametulia tu. Ukienda kwenye nyumba ya watu ukuta katoto kalemavu kakuta mate na katoka. Jamani mimi mlokole naomba nimuombee mtoto. Kwenda huko. Sio dini yako hiyo. Simguse. Jamani maombi tu jamani mister. Wewe kijana ondoka hapo. Chawi nini wewe? Kwa nini wanajua unataka kutikisa madhabahu yao? Hiyo madhabahu kuna watu wote wanasoma kwa sababu kuna yule yuko hapo. Na nyumba yao ikisafishwa kuna mambo yatatokea pale. Utashangaa atakutumuka mambo hapo, haijuzu wewe kuyaona hata kwa macho. Utasema kumbe familia yangu ni ya namna hii. Lakini Mungu amekuweka kwa saa kama hii wewe kwa ajili ya familia yako. Unajizama, mimi kwanza ni msichana wa kazi tu. Sina chochote, sina lolote. Hapana. Madamu Mungu amekufungua, anataka kufanya wewe chachu ya mtaani kwako, chachu ya familia, chachu ya nyumba. Kuna madhabahu nyingi ambazo ziko kwenye manyumba, madhabahu tele. Watu wanafanya mambo na madhabahu yao, watu wanafanya vitu na madhabahu yao. Lazima hiyo ndio madhabahu zivunjwe vunjwe vipande vipande, ili madhabahu ya Bwana Yesu iweze kujengwa tena katika jina la Yesu. Baba yetu Askofu Juma huwa anasema hakuna nafasi ambayo haina mtu. Nafasi zimejaa. Haleluya.
Jimbo limeshachukuliwa, limejaa. Lazima atoke mtu ili uingie wewe. Wachawi wamejaza, wameweka vitu yani. Neno la Mungu nasema hata mali za waovu Mungu ameziweka kwa ajili ya wenye haki wake. Yeye anakungojea wewe ni mwenye haki, anaangalia anaona wewe sio mwenye haki, hawezi akakupa. Alikuangalia mlokole mwenyewe ni wewe. Fungu la 10 hata kutoa uchumi. Hata zaka la fungu la 10 huna. Ukimwambia wewe hujatoa fungu la 10 uliopita, wewe ni mwizi. Baba unaita mimi mwizi, mama, mimi mwizi kweli? Umenikwaza. Ukweli umenikwaza. Na sijui kama nitakuja kanisani tena. Shakwazika tayari. Lakini ni kwa ajili yako. Haleluya. Ulikutana na mtu, kijana mmoja alipata ajali, kwa nisimulia jana. Alipata ajali ya pikipiki na aliyemgonga ni mtu mkubwa. Baada ya kumgonga akazimia, akaenda kulaza kule Muhimbili. Baadaye amepata fahamu jioni jioni, akasema yule aliniomba ni vipi? Akasema yule alikugonga alikusaidia sana. Akakubeba, akakuleta kwa Muhimbili, kalipia kila kitu. Ameenda kwa mabosi wake waambie, jamani, nimemgonga mtu fulani, nataka nimhudumie. Kufika kule mabosi akasema achana huyo mtu. Mwache afe tu. Unaona? Achana naye. Kwa nini? Kwa sababu kule kazini kuna madhabahu inaongea na watu fulani fulani. Na yule kijana ameokoka. Lengo la ajali ni kijana apotee. Kwa sababu huyo kijana alikuwa ni tatizo. Mlokole tatizo. Akipotea mtaa utakuwa na nafuu. Ile kijana alipookoka tu, alipopata macho akaona, akampiga mchungaji wake. Mchungaji akamwombea, akapata nguvu mpya, akaamka. Haleluya. Ajali haitakupata wewe. Shambulio halitakupata wewe. Kibaya haitakupata wewe. Chochote kitakupata wewe, wewe sema kimetokea hiki, lakini mimi bado ni mzima, nitaendelea kumwabudu Bwana Yesu katika jina la Yesu. Hawatakuangamiza kabisa. Hata wakijipanga ili wakupige, hawatakuangamiza. Mungu atatokezea wokovu sehemu nyingine, watashangaa. Waliopanga kule nyama zako watashangaa. Wanasema mbona hatujala nyama? Tulikuwa tummeze kabisa, amezeki huyo. Haliki huyo. Huyo ni madhabahu ya Mungu duniani. Mungu ana madhabahu zake hapa duniani. Mashetani ana madhabahu na Mungu ana madhabahu zake. Na sisi watumishi wa Mungu wakati mwingine ni madhabahu za Mungu. Tukiongea sisi, Mungu anaongea. Tukitamka sisi, Mungu anatamka. Tukielekeza sisi, Mungu anaelekeza. Na mimi tena asubuhi ya leo nasema utakuwa mzima leo. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia mwako katika jina la Yesu. Na kufungua na kifungo chako, na kufungua na ugonjwa wako, na kufungua na shida yako. Na kuanzia sasa linakuja neno jingine ili uweze kuwa huru. Na Mungu akikuweka huru, umekuwa huru kweli kweli. Na mimi leo ninaanza kuhesabu njia nyingine mpya ili kukufungua wewe uweze kuwa huru tena, uweze kuwa huru tena. Minyororo katika mikono yako iweze kuondoka, iweze kudondoka. Walikufunga minyororo kwenye mikono yako, walifunga miguu yako. Ninaona miguu yako imefungwa, huwezi kwenda kwenye njia ya mafanikio. Naanza kufungua leo miguu yako tena. Mikono yako imefungwa, usipokee baraka. Naanza kuifungua mikono yako tena katika jina la Yesu. Naona kichwa chako cha mawazo, kichwa chako cha kuwaza mambo mazuri kimefungwa. Ninaanza kufungua tena, ninaanza kufungua kichwa kilichofunga, akili iliyofungwa, mawazo yaliyofungwa na kufungua katika jina la Yesu. Ekapara mandarama, wanafurahi kwa sababu wanaona kwamba unatembea kwa miguu. Saa ya kutembea kwa miguu imeisha. Mungu anakuletea tena usafiri wake. Mungu anakuletea neema yake, inakuja ipokee, inakuja ipokee. Wao watalia, wao utacheka. Saa yao ya kucheka imeisha. Darasa lao la kucheka limeisha. Dirisha lao la kucheka limefungwa. Sasa dirisha lako linafunguka. Inuka uangaze, maana nuru yako, maana nuru yako iliyokuwa haipo, iliyokuwa haipo. Nilikuandalia nuru yako mwanangu, nilikuandalia shughuli yako mwanangu, nilikuandalia jambo lako mwanangu. Walininyakua ile jambo, lakini nakurudishia tena nuru yako, nakurudishia nuru yako, nakurudishia mwangaza wako, nakurudishia njia zako, nakurudishia mafanikio yako, nakurudishia neema yako, nakurudishia furaha Ninaijaza furaha, ninaijaza furaha, naijaza amani, naijaza amani. Mabaya hayatapata wewe, wala tauni, wala tauni, wala tauni. Wanapanga tauni kwa ajili yako, wanapanga matanga ya kufika wewe, wanatega mitego ikupate mwaka huu, ikupate mwaka ujao. Wanasema utamaliza mwaka, hatamaliza huu mwaka. Mimi nasema utamaliza, wao ndio hawatamaliza. Lakapara mandarawa, maana yeye achimbie shimo, maana yeye achimbie shimo, nyoka atamgonga. Na waamsha nyoka wa magharibi, nyoka wa kusini, nyoka wa kaskazini, wainuke ili waweze kumgonga anayechimba shimo kwa ajili ya maisha yako, anayechimba chini kwa ajili ya maisha yako, anayekuzuia safari yako. Naona malaika wanakushushia kiatu kingine tena, uvae, wanakwambia safari bado, wanasema safari bado, wanasema safari bado, inuka utembee tena, inuka utembee tena. Ela kapara mandaraba. Elia akasema safari yangu labda imeisha. Malaika amwambia bado, malaika amwambia bado. Nami naona sauti ya malaika inakwambia, wewe mwanangu wa kijiji, mbona ndio kwanza asubuhi inaanza. Hebu simama kwa miguu yako. Mungu anasema ndio kwanza, ndio kwanza asubuhi inaanza. Eka para mandaraba. Sema kuna asubuhi, kuna asubuhi kwa ajili ya maisha yao, na kuna asubuhi kwa ajili ya maisha yangu. Ila hii ni asubuhi yangu tena, ni asubuhi yangu tena, sio asubuhi yao, sio asubuhi yao, sio asubuhi yao, sio asubuhi yao, ni asubuhi yangu tena, katika jina la Yesu, amen. Kuna watu ambao utawekea mikono na shida yao itaisha kabisa leo, na kweli nitawaita kwa mafungu mafungu, amen, kwa sababu ni neema ya Mungu, na sio kwamba ni furaha tu Mungu anakufanyia siku ya leo. Kuna kazi ambayo Mungu amekuwekea kwa kijiji, ushirikiane na mchungaji wetu kwa ajili ya kuifanya. Ni kazi nzuri, kazi ya Bwana, kazi ya kufungua watu, ili kijiji ikimpendeza yote ije kwa Yesu. Haleluya, amen. Sababu hata hapa naona kila mtu ana gari lake. Sasa naangalia sehemu kupaki sijaiona bado. Sasa mtapakia kule barabarani. Kwa hiyo tafuta sehemu ambayo atakupaki, kila mtu awahi parking yake. Tena weka vijiti mwanangu. Unaweka vijiti hapa ni pango, asipaki mtu hapa. Haleluya. Hapa ni gari yangu napaki hapa. Sawa sawa. Hapa hamna, hii sehemu booked. Kila mtu aweke sehemu yake. Amen. Kwa nini? Baba mbona unahubiri mafanikio haya, wewe hubiri sasa umaskini? Kwa sababu mapenzi ya Mungu, Mungu anasikia wivu sana anapojisifu kwa ajili ya mtu wa Bwana. Alijisifu kwa ajili ya Ayubu. Mungu anataka leo ajisifu kwa ajili yako. Anasema unaona mwanangu, na unapofanya mambo kumpendeza Mungu, Mungu anakuondolea hatari zote na shida zote. Anasema mwacheni mwanangu asiwe na shida, kwa maana ananipendeza. Ndio unaona wewe hulazi watoto, hulazi watoto, huumizi watoto, huuguzi watoto, huuguzi mume, huuguzi mke. Sio kwamba wewe ni wa raha sana. Mungu amekupangulia mambo ili akupatie nafasi ya kufanya kazi yako. Haleluya. Ufanye kazi. Kwa hiyo nitaombea watu wachache. Lika para mandorobo. Shikipera mandorobo si. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe
Baba
wa mbinguni,
hakuna kama Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
hakuna kama
Oh,
wa mbinguni,
etala mandorobo.
Hakuna kama wewe Baba. Wako hakuna. Baba,
Yes, Papa.
hakuna, hakuna kama
Leta masa. Amen, amen, amen. Brother, tumeanza.